Yule mgeni ambaye umemrudisha kwa mara nyingine tena, naomba ukamwambie aondoke kabisa katika hili eneo, na aondoke siku ya leo. Kama yule mgeni atalala siku ya leo na kuamkia hapa, basi nakuua.
Magula, shida sio dada yangu. Shida ni mtu ambaye napambana naye vita, ni mshirikina, ni mtu wa ajabu, haeleweki, ni mtu wa kuyayuka yayuka tu kama upepo. Unafikiri mimi vita naishindaje? Nashindaje vita kama hii? Hivi umeona wapi mtu anapambana na upepo?
Rafiki yangu, nilishakwambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, na ukaniambia wewe ni askari unaweza kupambana. Eh? Leo hii unataka kujiua kirahisi. Inatakiwa upambane. Sasa unajiua wewe. Kwa hiyo dadako yani aone kama umeshindwa kirahisi rahisi. Eh? Wewe ni askari. Pambana.
Lazima haki ipatikane, iwe juu iwe chini. Mimi ndio afande Popa ambaye askari imepitia mafunzo yote. Siwezi kudhalilisha jeshi langu la polisi. Ni sawasawa na kulazimisha maji kupanda mlima. Kitu kama hicho hakiwezekani.
Magula.
Wa Mabula kaka. Mabula. Vipi kaka?
Sasa vipi?
Fresh.
Karibu.
Asante. Samahani, unahusika hapa?
Niko hapa.
Okay. Bana samahani, nilikuwa namuulizia mshikaji wangu Magula.
Ah, Magula. Magula sio muda mrefu hapa, kuna sehemu kidogo ameenda dukani mara moja kuchiki mazagazaga fulani ya msosi.
Basi ngoja nimcheki hapa kwenye foni.
Ndio.
Si ni huku juu?
Juu tu hapo, juu hapo.
Okay, sio mbaya kaka.
Sawa.
Ngoja nikamwangalia.
Karibu sana.
Basi poa.
Kwa hiyo umemzuia asiondoke, sio? Vizuri sana. Mimi nakujua vizuri sana Magula. Wewe unajifanya unajua sana kusaidia watu, lakini pia unajifanya unaweza sana kwenda kuchukua dawa kwa waganga wa kienyeji ili uweze kumsaidia yule bwana. Nafahamu hilo. Lakini pia unaonekana ni mtundu sana. Unapenda sana kucheza na vilinge vilinge. Mwili wako una chale karibuni 25. Umepewa pete ya kinga ya kujikinga na uadui na ushetani, na ukaambiwa hakuna mshirikina yoyote ambaye anaweza kukuroga.
Na kama akifanya hivyo, basi huyo mshirikina atakufa. Hao ni baadhi ya waganga na maustazi ambao wewe ulikwenda ukafata dawa, na sehemu nyingine ulivuka kabisa mpaka mikoani, ukiamini mwili wako hauwezi kuingiwa na mtu yeyote yule. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe kwangu ni sawa sawa na sisimizi. Nikikuhitaji na kupata, iwe usiku iwe mchana.
Nisamee mkuu. Nisamee. Nakujua sana mkuu. Na siwezi tena kurudia tena hicho kitu.
Magula, wewe mimi unifahamu vizuri. Ungekuwa unanifahamu vizuri, usingesubutu kufanya hiki ulichotaka kufanya. Watu wote wanaonifahamu mimi vizuri hawadiriki hata kunisogelea, kwa sababu wananijua. Ukiyafuatilia maisha yangu na mimi nacheza na maisha yako, na wala sijawahi kumsamehe mtu ambaye anacheza na mimi, na wala sijawahi kumsamehe mtu ambaye anacheza na mimi. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Yule mgeni ambaye umemrudisha kwa mara nyingine tena, naomba ukamwambie aondoke kabisa katika hili eneo, na aondoke siku ya leo. Kama yule mgeni atalala siku ya leo na kuamkia hapa, basi nakuua. Mimi naitwa Zozime, hilo ndo jina langu, na kama utanisahau basi unaweza ukaniita kifo, na hiki sio kifo cha mtu mwingine, bali kifo chako.
Popa rafiki yangu, unajua nimekushauri vitu vingi sana. Tumepanga mambo mengi sana. Ila kwa hapa tulipofikia, mimi nakuomba ufanye ile safari uondoke.
Niondoke? Magula. Kwanza uko sawa? Au kuna mahala pengine umepitia baa umepata kinywaji kidogo hivi labda pombe nini? Uko sawa lakini? Sasa naondokaje mimi ikiwa wewe ndio wa kwanza ambao ulikuwa ukinishauri na kunipa moyo ujasiri kwamba nisiondoke, ili jambo tupambane mwanzo mwisho. Afu leo hii unaniambia niondoke. Naondokaje ndokaje yani kwa mfano? Eh?
Ninachoongea na maanisha. Sio, unanielewa?
Hapana. Mimi siwezi kwenda sehemu ya aina yoyote ile. Mimi hapa ishafika ndugu yangu. Kwanza nashukuru sana kunipa ujasiri kwa kunishauri vitu vitamu, maneno mazuri, umenifariji na kunipa moyo mzuri kabisa kwa kujiona kwamba sasa hivi hapa niko na mtu ambaye tunapambana pamoja. Nashukuru sana kunishauri ndugu yangu. Magula, msimamo wangu uko pale pale. Kama nimethubutu kunywa maji ya serikali kwenye kinywa hichi, basi siwezi nikaondoka mpaka mpango wangu ukamilike. You know what I'm saying? What I'm talking about? Vinginevyo uniambie tu sasa hivi kwamba tutakula ugali na mboga gani? Samaki wa kukaanga au unataka kidali kuku au unataka nyama mbuzi? That's all. Kati hapo niambie tu nikachukue mboga gani leo tupike ugali. Lakini sio mimi kuondoka hapa ndani.
Popa. Popa. We Popa.
Pia mke wangu. Hiyo ndio inasababisha mpaka watu wasiamini. Nahisi kuna namna hapa sio bure. Na ndio maana wanamuogopa.
Mume wangu, hisia zangu zinanituma yule bwana kuna kitu anajivunia na sio bure, na ndio maana hakuna mwenye sauti juu yake.
Sikiza mke wangu nikwambie. Wasichokijua watu ni kwamba Mungu peke yake ndiye anatakiwa kusujudiwa na sio hizi takataka nyingine.
Mume wangu, naona hili jambo tu tuachane nalo, tukifikiria sana litatumiza kichwa, maana hili jambo halituhusu, na kama mwenyekiti mwenyewe lishamfikia, yeye ndo atajua la kufanya.
Sikiza mke wangu, wewe hujui ukubwa wa hili jambo na ndio maana huwezi kuumiza kichwa hata kidogo. Lakini mimi Juma, ukubwa wa hili jambo nalijua, tena nafahamu kindaki ndaki, siwezi kuachana nao. Unastuka nini? Acha kuonyesha utaira wangu.
Popa. Popa. Popa.
Mwanangu vipi mshikaji wangu, muda wa kulala huu?
Amka kwanza tuongee. Popa. Popa. Babu vipi?
Nagonga siku hata saa 6 huu jamani.
Mume wangu mimi mwenyewe hata sijui.
Nenda kafungue sasa ujue nani anagonga.
Kwani usiende kufungua wewe wakati wewe ni mwanaume? Mume wangu, mbona umekaa kimya? Nani anagonga mlango?
Hamna mtu nje hapa. Sio nani alikuwa anagonga sasa.
Hakuna mtu.
Hamna mtu, na laiti ningemjua huyu mpuuzi sasa hivi jibu hili. Ningemwonyesha uchenjeo na utaira wangu sasa hivi hapa angefai show.
Ungemfanya nini kwa mfano?
Ningemfanya nini? Wewe unijue mimi wako mtu aina gani? Mimi ni hatari, kwanza ningemletea balaa hapa mwenyewe angefai show.
Usingeweza.
Siwezi. Unazungumza vitu gani mke wangu, basi sikuelewi.
Unanielewa. Kwa sababu ya jeuri yako nimekuja kukupumzisha.
Mke wangu, umepagawa ni mbona zungumza vitu kinyume nyume, yani sikuelewi elewi. Una nini kwani?
Naitwa Zozime, na kama unikumbuki unaweza ukaniita kifo.
Popa. Oya Popa. Sasa nakwambia uamke au?
Magula, kwani ndugu yangu una shida gani? Nakuuliza, kwani ndugu yangu una shida gani? Mbona sikuelewi?
Nisikilize rafiki yangu. Unajua ni rafiki yangu toka kitambo. Sio kama unanielewa. Unanielewa? Tumeshafanya vitu vingi sana.
Umeelewa? Sasa huku tunapoelekea tunasababisha matatizo. Sasa mimi sitaki kugombana na mtu aina yoyote. Ninachokuomba ukusanye kilichokuwa chako utoke nje.
Niondoke?
Popa, naomba uondoke.
Hivi Magula, hicho kitu ambacho unazungumza kwenye kinywa chako vizuri kabisa unakielewa? Nakuuliza, unakielewa? Naondokaje mimi usiku muda kama huu usiku na kwenda wapi? Ukizingatia hii saa 7 usiku. Nazungumzia saa 7 ya usiku, sio saa 1 alfajiri. No. Na kwenda wapi?
Sitaki kugombana na mtu. Ndio maana nimekuomba utoke, uondoke, ukapange mambo yako huko. Ukishamaliza utakuja kufanya shughuli zako pasipo kunishirikisha mimi. Sio, unanielewa?
Nisikize kwa makini. Huu sio muda wa raia tena. Huu ni muda wa serikali, ni muda wa maaskari polisi kufanya kazi yao huko mtaani. Hivi nafikiri unapotoka hapa au unapotoka hapa kwenda huko nje usiku huu ukikamatwa, nafikiri nani atapata shida?
Popa, nisikilize. Kama wewe huwezi kutoka humu ndani, nitatoka mimi. Wewe baki. Tusibishane.
Sasa iko hivi. Iko hivi. Nazungumza kama nikiwa askari polisi. Nazungumza kama serikali. Humu ndani sitoki na wewe pia wala hutoki. You know what I'm saying? What I'm talking about? Chukua shuka, jifunike, lala. You know what I mean? Lala. Shuba miti.
Nilikwambiaje?
Samehe.
Kwa hiyo unapingana na mimi, sio? Magula, mtu yeyote anaobishana na mimi huwa sijawahi kumsamehe.
Samehe mkuu.
Nisikilize kwa makini. Kama huyo afande wako ataamkia hapa na kutakucha akiwa hapa, basi ujue na kuua, na wala huo msamaha wako sitaupokea tena, na kuua.
Popa! Popa!
Tulia. Calm down. Wewe vipi?
Mbona unapiga makelele kama mwendawazimu?
Unajua Popa, mimi sio mwendawazimu. Mimi nateseka kwa ajili yako. Napata tabu. Silali. Mimi sio chizi. Popa, ndio maana nikakwambia rafiki yangu, ondoka. Nimepewa masaa mawili tu ya wewe kuwepo hapa na yameshaisha. Popa, mimi sitaki tabu na mtu. Kwa nini usiondoke Popa? Unajua hapa Zizome katoka sasa hivi. Kwa nini unataka kunisababishia matatizo? Popa, ondoka bwana.
Kwa hiyo yani umetumia njia zote za kutaka niondoke humu ndani kwako, umefeli, umeshindwa. Ukaona hii ndio njia sahihi kabisa ya kuniongopea kwamba amekuja huyo chizi mwenzako, mwendawazimu mwenzako, ili niweze kutoka humu ndani, si ndio? Mimi huwezi kuniongopea hata siku moja kabisa kabisa, na humu ndani sitoki kivyo vyote vile. Wewe lala.
Popa, Zozime katoka hapa sasa hivi. Siwezi mashindano unayoshindana wewe Popa. Please nakuomba, siwezi. Nimekusaidia inatosha. Popa, mimi nahitaji kuishi. Yule mtu amekuja sasa hivi hapa. Kwani usiondoke?
Kama utakuwa umejisahau, tambua hapa unaongea na askari polisi. Mimi ni askari polisi. Mimi ni serikali. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo lolote lile bila mimi kufahamu, kwa sababu natumia akili nyingi sana kuliko unavyofikiria. Huwezi ukaniongopea hata siku moja, kwamba unathubutu kuniongopea mimi. Sasa basi, nazungumza kama askari polisi, humu ndani sitoki na wewe utalala.
Ah, Popa, si unajua Zozime katoka hapa sasa hivi. Ataniua mimi Popa. Nenda Popa.
Sasa kama utaendelea kukaidi na kunipinga mimi, nadhani unataka kuonyeshea jinsi gani nilivyokuwa nafundishwa mafunzo ya kupiga watu KO au mafunzo ya Kichina yanaitwa Shun Shang Shun, utakusababishia kupata usingizi wewe kulala hapa. Kwa hiyo lala, utake utalala, usitake utalala. You know what I mean? You know what I'm saying? Oya, oya, mzee, nimezungumza Kiswahili na sio Kifaransa. Lala! Alafu huyo Zizome itapambana na mimi hapa. Zozime, Zozime. Zozime, Zozime. Ndo nani huyo Zozime? Mtoto mdogo sana huyo. Sasa basi, picha ndo kwanza inaanza.
Vipi mwanangu? Wewe unastuka sana.
Tobi.
Yeah.
Bora tena nilivyokuona ndugu yangu. Mazingira hapa mtaani ni jau kabisa. Kile kisusadu kiko wapi?
Kisadu nacho hichi mwanangu.
Okay.
Ila mwanangu isha kwa mazonge mwanangu yani. Oya hakiuziki baba, nimeenda nacho Manzese. Wapi mko Mtogole, Mbagala mwanangu nimefika nacho. Yaani oya, nimezunguka nacho hiki kisusadu. Hakiuziki kabisa ni mwanangu askari wangu.
Mimi mwenyewe hiyo simu namjua. Huyo mzee ana mazonge kishenzi. Yaani umemchukulia hiyo simu haiwezi kuuzika kokote ndugu yangu. Hapa ninavyoongea na wewe kaka yako Shombo kashati ya nanga.
Acha bwana. Ameibuka.
Alafu mbaya zaidi, kaka yako ndo ameambiwa kila kitu kuhusu mazingira ya hiyo simu. Yeye ndo ameambiwa alipe.
Alafu mimi nimejua tu ile akiibuka lazima utakuwa kuna msala kama huo yani mwanangu. Sasa kama vipi? Nisaidie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe unapajua?
Ubaya ubaya sasa hivi. Sijui hata yeye mwenyewe yuko wapi.
Tuibuke basi mwanangu, twende kwa mnisaidie kishenzi yani mwanao yani.
Ondoke.
Au sio? Tuzetu basi haina kulemba nini mwanangu. Oya, simu haiuziki mwanangu, wewe haiuziki. Kona zote unazozijua wewe mwanangu. Oya, nimehangaika nayo simu. Ah.
Oa. Eneo hilo hapo, ukifika hapo unaingia hapo kwenye huo mkono wa kushoto hapo kuna geti jeusi. Hapo hapo ndo umefika kwa huyo mzee.
Ndo anapoishi hapo.
Yeah. Sawa.
Lakini si kama ulivyonipanga.
Hana noma katika mazingira yake kumtimbia hapa. Kwa hiyo fika pale malizana naye kila kitu fresh.
Sasa kwa nini tusiingie wote tu mwanangu?
Mimi
Sasa mpaka hapa ndugu yangu si tumeshafika.
huyo mimi namfahamu vizuri tu, ndio maana sitaki kuingia pale. Mimi na yeye na mazingira yake, mimi na yeye tofauti tofauti kabisa, mimi na yeye mazingira yake. Ndio maana nimekuelekeza hivyo, wewe nenda malizana naye.
Mwanangu ni langu. Sasa mtu wenzetu basi kama vipi mwanangu.
Mbona unaforce vitu ambavyo havieleweki bosi? Nishakwambia mimi na yule mazingira tu tofauti. Wewe nenda unanikuta pale kwenye kile kiukuta vile nimekaa na kusikilizia, wewe nenda. Usiforce vitu ambavyo haviwezekani.
Basi baridi, ngoja nikajaribu. Sasa tumeshafika hapa tu mwanangu na wewe askari wangu. Baridi, ngoja nipote.
Chukulia vitu simple sana.
Habari yako Ndele?
Salama Kristo.
Tumaini letu. Mbona umebadilika sana?
Kwa sasa mi sio Ndele tena ulikuwa unamjua. Kwa sasa mi nimeamua kuwa mtumishi, na hapo unaponiona nilikuwa naelekea kwenye ibada. Sijui ulikuwa unasemaje?
Kama umeamua kumrudia Mungu wako ni jambo jema pia, na kama umeamua kumrudia basi mrudie kweli. Lakini Ndele, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi ile siku ile ulivyoenda kwa Zozimo, hivi kwa nini ulikuwa unakimbia sana? Yaani kama ulikuwa unaogopa, alafu nikawa nakuita hakutaka kunisikiliza. Kwani kilitokea nini?
Ndele, wewe unajifanya mjuaji sana, sio? Kwa hiyo kila kitu unachotumwa ufanye basi wewe unafanya. Lakini pia nilikwambia nina mambo mengi sana ya kufanya tofauti na ujinga wako ambao ulikuwa unaniletea. Lakini bado ulionekana wewe ni jeuri sana. Na unataka kufanya vile ambavyo wewe unahisi kwako ni vizuri. Mimi siku zote huwa napendaga sana watu wabishi kama wewe, na watu ambao wanajifanyaga wao ni majeuri sana. Mara ya mwisho nilikwambia mimi nina vitu vingi vya kufanya kuliko ujinga wako ambao wewe ulikuwa unaniletea, lakini bado haukusikia, ukaamua kuingia mpaka katika mji wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mimi naitwa Zozime kama unavyonifahamu, lakini kama utalisahau jina langu, basi unaweza ukaniita Kifo. Na hiki sio kifo cha mtu mwingine, bali kifo chako leo.
Nisamee, nisamee. Zozime, mimi sikuwezi, mimi sikuwezi, una nguvu kuliko mimi. Yaani mimi sina kitu, natafuta riziki tu. Niko tayari kurudia kufanya kazi zingine, lakini sio hizi kazi tena. Namrudia Mungu wangu, nitafanya hata kazi za uchungaji, nihudumie hata watu wengine, lakini hapana, sio kushindana na wewe, una nguvu kuliko mimi. Mimi siangalia kibanda changu, sina hata hela, natafuta tu hela za kula. Nisamee sana, nisamee, nisamee sana.
Nisikilize Ndele, kama unaamua kumrudia Mungu wako, basi mrudie kweli. Lakini kama utaamua kushindana na mimi, basi nitakurudisha kwa huyo huyo Mungu wako ambaye unataka kumrudia.
Na haikuishia hapo, aliendelea kuniandama mpaka dakika ya mwisho. Hivyo niliamua kusalimu amri na kuamua kumrudia Mungu wangu. Kwa sasa nimeamua kuwa mtumishi tu.
Faza, samani, nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yale mambo niliyoyafanya nyuma. Sababu unajua ni ujana, nisamehe sana mzee wangu. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Natubu kwa ajili yako mzee wangu. Sitofanya tena kitendo kile, sitorudia tena mzee wangu. Nakuomba sana unisamehe mzee wangu. Niko chini ya miguu yako.
Basi subiri kidogo. Subiri hapo.
Anaenda wapi yule? Asiwe anamfuata yule mchizi yule.
Unautaka? Nakuuliza, unautaka?
Hapana bwana mzee wangu. Ndio maana mimi nimeamua yaishe, nimemleta Tobi hapo, kila kitu kiishe bwana.
Sasa kama hutaki, mbona umekuja kuukalia mbali? Nisikilize. Nilikwambia mara ya kwanza kwamba mimi nakufahamu vizuri sana. Lakini wewe ulileta mzaa. Ukaniona mimi Zozime kama mpumbavu. Lakini pia mimi najua kwamba wewe ni mshawishi mzuri sana. Alafu badala yake unachokifanya unakwenda kunitengenezea ubaya na watu. Unaniletea wauni, unaniletea watu. Ni mradi tu nionekane mimi nimefanya makosa.
Kisimu kenyewe kweli kitakuwa kina nani, kinasalio kweli? Kwa kwanza nimpigie mwanangu nani nimtafute. Lango. Hii kinaita mwanangu.
Halo.
Oya vipi mwanangu Lango?
Kama kawa vipi hapo?
Ah sana mwanangu, vipi unyama?
Kali nani?
Oya Tobi hapa mwanangu.
Ah, umenunua simu nini?
Ah, hamna askari wangu, si ile simu ya majanga mwanangu, na mzee mmoja kapita hapo mtaa kati nini ile? Si unajua zetu hatuchekeshi.
Ah.
Mwanangu nimeishi nacho ndio hichi hapa kichangu.
Sasa kama kisimu cha wazee mshikaji wangu hicho umekipiga, chukua mazingira fulani uza, njoo na mazingira mtaani mimi sielewi.
Ah, baridi mwanangu, wala usijali wala nisema mimi nitakiuza, lakini si unajua tena mwanangu mzee mwenyewe. Wewe mzee mwenyewe sijui mchawi mwanangu. Nashangaa mwanangu nimemfinyia hapa mwanangu, napita mtaa pili mwanangu ile kanitokea nikaona hii maajabu wewe mwanangu nikalakona. Askari wangu huwezi kuamini mwanangu. Sema nini nitakuja kukupa miziki yote mwanangu huko ulipo.
Ah, kama mali za wanga ndo zenyewe hizo bosi, sukuma tu mali ya wanga yenyewe tunaishi nayo vile vile.
Unaona eh? Hatuogopi mwanga, hatuogopi nini kichangu. Haya maisha tu yote.
Kanyaga bosi.
Haina noma. Sasa mimi naenda kumuona mseti sasa hivi.
Haina noma.
Baridi unyama.
Unacheza na Zozime wewe. Juu ya yote, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu yeyote mimi ananikosea huwa sijawahi kumsamehe hata mara moja. Hii ni kwa sababu mtu huyo anakuwa amepita katika njia yangu, na kama amepita katika njia yangu, basi mimi lazima nipite katikati yake.
Haiko hivyo bwana mzee wangu. Unajua ile imetokea mistake tu. Alafu sisi hapa unajua mazingira yetu mabovu. Kwa hiyo mimi nikaona kila kitu kiende sawa kile pale.
Ndio maana mimi nimefanya vile, lakini sio kama mimi labda nimefanya mimi nilikuwa nakufahamu au wewe mazingira hayo mimi nakujua. Kwa ndio maana mimi nimemleta huyo dogo hapo, mmalizane mambo yote yaende, yani kama vipi amani tu.
Wewe unielewi langu, ila kwa kuwa wewe ni jeuri, basi leo nataka nikuonyeshe kidogo tu kwa nini mimi naitwa Zozime na kwa nini watu wa eneo hili lote wananihofia mimi. Nataka nikufundishe adabu.
Hey, Morogoro? Ah, Morogoro. Hey.
Shikamoo.
Ah, Morogoro huko eh? Ah.
Halo mwenyekiti.
Kwema.
Ah, nashukuru Mungu mimi kwema tu.
Nani mwenzangu?
Ah, mwenyekiti. Mesha hapa naongea. Yule yule ndugu yako, rafiki yako wa siku zote.
Ah, Mesha.
Ah, kweli mwenyekiti, wewe kweli wakufuta namba yangu?
Hapana, simu ilijichanganya kidogo, watoto walifuta namba hizo.
Ah, tuachane na hayo. Sasa mwenyekiti, mbona yani ndugu yangu yani hauonekani kabisa huko? Yaani inapita siku kadhaa huonekani kabisa. Na vipi?
Kiukweli bwana, ndugu yangu, tumetingwa tu na majukumu ya kazi, lakini nipo kwenye mtaa wangu na naamini natimiza majukumu mengine ambayo yanaendelea.
Sasa kuna lile jambo la yule bwana yule alikuwa tulikuwa tunamuita Zozime.
Ndio.
Bwana, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namtetea na ninampigia kweli kifua, lakini kiukweli hapana.
Kama wewe leo umeamua kuzungumza hivyo, hata sisi tunashukuru kwa sababu umekuwa ni mtu wa kutuunga mkono. Lazima kiukweli amekuwa ni hatari na amekuwa ni tishio sana kwa watu wengi sana hapa.
Yaani mwenyekiti, kiukweli, yani malalamiko imeshakuwa too much. Yule bwana kweli bwana ana tabia bwana za kichawi chawi. Yaani kiukweli ni mchawi.
Tuko tunapambana nalo hilo ndugu yangu. Ama una nguvu yoyote ya ziada?
Aha. Sasa hapo cha kufanya kama nyinyi yani mnachelewa chelewa, hata mimi mwenyewe naweza nikaliweka sawa hivi. Mimi namuweza kabisa huyo.
Unasema kweli?
Ndio.
Kwa hiyo tukuachie ili kwa jukumu la muda gani?
Yaani wewe changamoto yako wewe hiyo ngoja ngoja hiyo ndio itaniumiza hata mimi. Unajua ukija kufuatilia kiundani, haya mambo yanaenda kichawi chawi, yaani mambo ya kishirikina haya. Sawa? Kwa hiyo mimi mambo ya kichawi chawi si ya kishirikina shirikina, hayo mambo mimi kwangu mimi ni vitu vidogo kabisa. Mimi nalimaliza hili.
Kumbe linaisha hili.
Ah, hili linaisha. Yaani mtu ukijifanya mtu mchawi mchawi, mshirikina. Ah, mimi ndo mchawi mshirikina kuzidi wao.
Sasa nakutegemea ndugu yangu, mimi baada ya hii wiki inayofuata nitakuwa nimesharudi.
Ah, basi limeisha hilo.
Haya basi tusizungumze sana.
Haya haya.
Haya.
Mambo madogo tu, yeye kuta mtu mpuzi.
Unautaka unakuja kuukalia mbali. Tunaweza tukaendelea sasa.
Mzee wangu, ni yangu ile ile tu, nimekuja kuomba msamaha mzee wangu. Eh? Naomba mambo yaishe, tusiende mbali mzee wangu. Eh? Naomba mambo yaishe. Alafu hata hivyo simu yako nimekuja nayo vile vile mzee wangu, naweza nikakupa. Na ndio maana nimekuja ili tusameheane mzee wangu. Nakuomba sana.
Wewe kijana ni muuni sana. Na siku zote unapotaka kufanya jambo lolote unatakiwa kwanza utafakari. Ama unapotaka kumuibia mtu yeyote unatakiwa muangalie kwa makini sana huyo mtu. Yeye ni nani, anafanya nini? Na unatakiwa utembee na ule msemo wa wahenga unaosema ukilijua la mbele wenzako wanalijua la nyuma. Lakini pia kama utalijua la nyuma wenzako wanalijua la mbele. Lakini haya yote ukitaka kuzingatia. Na wala hiyo simu Ukuwa na nia ya kutaka kunirudishia, na ndio maana ukataka kuiuza kwa mara nyingine tena. Ila baada ya mazila na mazonge yaliyokutokea, ndio sasa umetaka kunirudishia simu yangu.
Mzee wangu, naomba yaishe haya mambo, eh? Mimi bado kijana, utafutaji tu katika pilika pilika za hapa na pale mzee wangu. Eh? Naomba unisamehe, sitarudia tena yani. Sasa chako mbona nimekuja nacho mzee wangu? Eh? Na ndio maana nataka yaishe haya mambo mzee wangu.
Umekuja na simu yangu. Aya, naiomba hiyo simu.
Eh? Nimekuja nayo simu afu nashangaa sioni mzee wangu.
Unacheza na mimi wewe?
Hamna mzee wangu, mbona simu nimekuja nayo hapa? Eh?
Umekuja kunitania hapa.
Hamna faza, nimekuja kwani simu nimekuja nayo ni yangu nikuletee mzee wangu ili mambo yangu yaishe. Eh? Sasa nashangaa nakuja hapa sioni simu.
Nisikilize vizuri.
Nakusikiliza mzee, nakusikiliza mzee wangu.
Umekuja hapa kucheza na mimi.
Hapana mzee.
Na ndio maana ukamficha mwenzako pale nyuma ukijua mimi sitamuona. Mara ya mwisho nilikutana na wewe nikakwambia mimi naitwa Zozime, na kama utalisahau jina langu basi unaweza ukaniita kifo. Lakini hukutaka kuelewa wala kunisikia. Sasa nikwambie kitu. Ule wakati wa parapanda Italia ndio wakati huu sasa.
Hapana mzee wangu, usinifanyie hivyo. Mbona mimi simu yako nimekuja nayo kabisa jamani. Mzee, mzee, simu yako nakupa mzee wangu. Mzee, mzee, mzee,